Lakini mimi nilichokipenda ni lazima mimi nikikusaidia chochote, lakini lazima unisaidie pia, na kama hatutoelewana pale, nenda kuona babako.
Afu mimi na ujauzito wenu mnavyoniambia tena niende kumuona babangu.
Ujauzito wa mtoto wangu sio wa kwangu.
Sinu wenu.
Wa nani? Mimi na nani? Mimi na nani? Ah, okay, kama napenda pia mimi nihusike ujauzito, mimi niko tayari, kwani damu yangu hiyo.
Ah, wow, what does it mean?
Damu yangu hiyo.
Ah,
Haina tatizo, lakini mimi naweza jadiliana na kila kitu kuwa salama. Kwanza nguvu yangu ndo strong. Damu yangu ndo ina nguvu sana. Sijui unajua hiyo.
damu yake pia ina nguvu ila
Hiyo iko feki muda mwingine ndio maana hamuelewane. Unaona pale?
okay, bali mimi nahitaji tu pesa na nirudi mara moja.
Lakini pesa utapewa, tena pesa kiasi kikubwa kabisa tofauti. Mimi kukupea milioni 5 ni kamda kadogo tu.
Kweli?
Yes, tatizo ni wewe kukubaliana tu na mimi. Je, uko tayari kunisaidia mama?
Bila shaka.
Tatizo haipo eh?
Ndio.
Mama, nilichokitaka mimi tu ni kamoja tu, siku moja muda huu nikupa pasi.
Kamoja nini?
Ina maana tamshi nzito kwako.
Mimi sijaelewa bado.
Ni vitu nadhani kwamba umevielewa. Umeishi na mwanangu Kimoda, amekufasiria mengi. Hiyo nadhani kwamba ushaelewa, ni kila kitu umeelewa kabisa. Lakini mimi nilichokiona kwanza tangu nilipofika nyumbani kwenu pale, nilivyokuona sivyo ulivyo mrembo, ulivyo salama. Mimi hata ndo nilitamani ukuje huku kwa familia yangu eh. Unajua hiyo?
Si nipo tu kwa familia yako jamani baba.
Ya, kikubwa sana nitamani huo mke wangu mimi.
Ah, baba. What does this mean? Haiwezekani kabisa.
Si unahitaji misaada.
Mimi nahitaji msaada wa pesa tu.
Kila kitu nikushughulikie.
Yeah.
Maisha yako niboreshe.
Ndio hivyo.
Mwanao akomae na nguvu kubwa.
Ndio.
Unafikiri ataitoa wapi?
Si uliongea kwa ndo kila kitu kwa mwanao.
Yes.
Si ndo maana nakuja.
Lakini uko tayari hata muda nianze kuchamsha mwanangu yule, nijaribu kumkanda kanda huku ndani, yani akue vizuri. Na ukitoka mwangu ndani basi ni begi la pesa, sio masuala eti pesa, ni begi la pesa. Na kuanzia leo mama, lakini basi mwanangu nyuma yangu, mimi mbele yako. Unaona pale? Ni vitu vidogo vidogo mama, lakini naona jinsi ulivyo mrembo, ninavyokuona wewe, naona nasikitikia sana maisha yako.
Ah, sio kunigusa jamani baba.
Ina maana nakosea.
Ah, baba, sio hivyo.
Basi toka.
Bali nitatokaje ingawa bado hujanipea pesa baba.
Basi toka basi. Unakuja eh?
Ah.
Soga hapa basi. Unaona eh?
Hapana, sio maswala za
Na ninavyokuambia maswala nakubali mama. Mimi ni babako. Ukikataa cha kwangu nakulaani. Unajua hiyo?
afu
Njoo kwanza huku na sio machicha baba afu wewe ukuje.
baba, afu hapana.
Yaani tukifanya kila kitu taratibu, kila kitu taratibu mama, unaona? Taratibu. Sawa eh? Na leo mama, mimi nachokitaji hapa lazima ujisikie smart. Mimi baba, mimi najua kazi vizuri.
Baba hapana jamani, afu fika tambua kwa tukikuta itakuwa vibaya jamani.
Nani atatukuta hapo nyumbani unafikiri?
Wewe si ni babangu lakini
Hakuna kitu ambacho huwa atatukuta humu ndani. Naeleweka? Hapa ni kufunga vizuri na kila kitu kama kawaida mama, unanielewa kweli? Unaona?
taratibu basi.
Yaani wewe mrembo mama eh? Yaani kauziba kako kaka vizuri eh? Yaani haki mwanangu ana raha kabisa. Wa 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 mwanangu ana raha kabisa kweli.
Baba taratibu basi.
Wa wa wa.
Hivi huyu mpenzi alisema kwamba anaenda kumwambia baba hizo shida zake. Sasa mpaka sasa hajatoka. Why? Ukweli hapo anataka kuvuruga kichwa changu. Ni lazima mimi pia nimfuate huko. Nimfuate huko. Kipindi babangu anaanza kunisumbua hivyo, pengine ameanza kumsumbua huko pia mke wangu. Nawafuata huko tu. Na nenda nyumbani, lazima turudi na mke wangu. Kama baba amekataa basi tutajua tutaishi hapo namna gani. Acha niende.
Haki ya Mungu baby.
Afu baba unataka kunitata baby.
Yaani haki ya Mungu. Wewe ni taratibu mama.
Taratibu basi.
Ningelijua mimi ndo ningekuoa wewe. Wacha kijisifu kichwa yenyewe.
Hapana baba.
Kasura kenyewe mama. Pale.
Mbona mimi sijaelewa?
Utamwe. Haki ya Mungu jasho huku najisikia kabisa. Kafua kana obana. Sasa ila yote tulikuwa naipea mwanangu.
Ukweli mbona mimi sijaelewa? Hawa wanaongea nini huko ndani? Baba anaishi hapo mwenyewe. Na hiyo ni kama sauti ya mke wangu. Hawa wanafanya huko nini ndani kabisa?
Taratibu baby.
Yaani nikisi kwanza kidogo eh?
Taratibu.
Haki ya Mungu. Hutotoka hapa mama.
Hodi hapa, hodi hapa.
Siku mbili.
Hodi.
Eh?
Hodi.
Sauti ya mume wangu.
Hodi baba.
Eh? Nani kakuruhusu kuingia chumbani kwangu?
Baba. Rakna.
Baby, naomba nisamehe.
Yaani Musa unaingia chumbani kwangu wewe?
Hapana baba, sikiliza nikwambie baba. Fika tambua hata kama ni baba yangu lakini kitendo baba unafanya nini?
Mimi nikakuitisha hapa ama vipi?
Hapana baba, uko uchi. Tena juu ya mke wangu baba.
Ah, kwani hujui kazi na kufundisha kazi wewe?
Na mama nakwambia Rakna. Rakna mamangu nakwambia ni kwa sasa ni hali gani ambayo mnataka kujifanyisha hapo? Unajua kama ni babako anajibeba hapo laana.
Yaani Musa wewe unaweza kuja nyumbani kwangu huniage hunipigie simu hapo nitakulani sasa baba.
Fika tambua kwamba hapo ni nyumbani kwetu, unasikia?
Baba nitakulani hapa.
Hapo ni nyumbani kwetu. Baba, kitendo ambacho unanifanyia. Wewe kama baba mzazi hauwezi kufanya kitendo kama na hiki. Juu ya mke wangu baba.
Mkoko kuna shida gani ambayo mimi ninaifanya mimi? Namuonyesha sivyo unaweza kuwa unataratibisha kila kitu.
Rakna.
Afu
Ninaweza nikakuchapa.
sio kunichapa jamani.
Fika unajua roho yangu vizuri. Wewe ulisema kwamba unakuja kumwambia baba majukumu ambazo zinatusumbua nyumbani.
Yes, na akaniambia kila kitu, akanionyesha, nikaanza kumuonyesha madogo madogo.
Sasa
Afu unaingia chumbani kwangu hauni yake wewe Mwisa wewe.
mimi nakwambia baba.
Aliniambia
Lakini una mpango na mimi eh? Una mpango na mimi eh?
Huyu mwenyewe nyinyi wawili naweza nikawafanya vibaya. Rakna, nakwambia pita huko.
afu aliniambia kwamba
Tena fanya faster.
Yaani hii masuala lazima Mwisa mimi nitakufunga kwanza. Wewe nitakufunga.
Hapana baba, huwezi kunipatia sauti hata kama babangu.
Nitakufunga. Yaani lakini una mpango na mimi hapo? Eh?
Sasa hawa watu wameacha mlango wazi. Kuna nini hapa?
Yaani wewe unatoka nyumbani kwako huwezi kuniaga, unakuja tu, unakuja tu.
Tena huko chumbani wamegombana. Kuna nini?
Baba nakwambia huwezi kunifokea hivyo.
Mimi Musa nitakulani kwanza, hiyo laana utakuwa umechukua.
Ha. Kama ni laana basi nitapata wapi?
Ala.
Umeshajilaani kulala na mtoto mdogo.
Bumbavu. Uko bumbavu Mwisa wewe.
Tena mke wangu baba.
Mkoko hujui kazi wewe, kumbe hujui kazi wewe Mwisa.
Mama, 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 mama.
Ala.
Kumbe huyu mzee ni mnyama hivi. Amelala na mtoto na mke wa mtoto wake kweli? Mzee Clover, Clover.
Karibu.
Unazungumza nyumbani kwangu kuja tu mama mama, kuna wamama hapa wangapi hapa?
Wewe pia ni nani?
Wamama hapa, wamama.
Mzee wewe ni mchawi ni nini?
Nelka.
Mimi tokea nilifika nyumbani kwako niko nasikia habari zote mnazungumza.
Subiri ni. Jisifu mwanangu ananikosea adabu eh? Una akili.
Hapana, nimesikia wewe itaanza vipi wewe ulale na mke wa mtoto wako?
Kuna nini? Mimi nikamfunza kazi mwanangu lazima ajue kazi kwanza. Dunia inaistaki watu wanaojua kazi, wanaojua kazi. Afu mwanangu anakuja hajaniaga mimi ananikuta niko uchi hivyo vipi? Wapi?
Mimi nitapigia maskari. Wewe waje kukamate. Wewe ni mchawi.
Mimi kunishika.
Haustahili kuitwa baba wewe.
Baba Nelka, kama wewe pia unakujia hapa, ukikujia fujo nitakufunga pia baba.
Unaweza kumtendea mtoto wako hivi?
Nitakufunga.
Ah, samani baba, samani.
Nitakufunga wewe. Unasema kwamba wewe rafiki yangu wa karibu sana. Kuliko kunitetea sasa hapo unataka kuja na baba nitakufunga.